Ndugu zangu, mpango wa ujenzi wa bandari jumuishi hapa Mangapwani na Bumbwini sasa tunaweza kusema umeanza rasmi. Umeanza rasmi kwa ujenzi wa miundombinu. Mnaiona hii barabara. Hii barabara kama alivyosema mkuu wa mkoa itakuwa ndio barabara kubwa au pana kuliko zote katika nchi yetu ya mita 60. Lengo ni kuhakikisha kwamba magari makubwa yanayobeba mizigo basi yanaweza kufanya shughuli zao kwa ufanisi bila wasiwasi wowote, na itakuwa na ubora wa hali ya juu kwa sababu tunatambua kwamba mizigo ya hapa itakuwa ni mikubwa, kwa hivyo lazima barabara iwe na ubora unaotakiwa. Tukizungumzia bandari jumuishi, tunazungumzia kwamba ukanda huu wote utakuwa na bandari za aina mbalimbali. Kwanza tutakuwa tuna bandari ya makontena ambayo gati yake haitopungua kilomita 1. Hiyo ni bandari kubwa sana. Kwa nini tunataka bandari hiyo iwe na gati isiyopungua kilomita 1? Ni kwa sababu hatutaki hapa Mangapwani na Bumbwini iwe bandari kwa ajili ya kuhudumia Zanzibar peke yake. Hapana. Tunataka hapa iwe ni bandari inayohudumia kanda nzima hii hapa. Makontena yatoke hapa yaende Mombasa, yaende Dar es Salaam, yaende Beira, ikiwezekana yaende mpaka Durban, South Africa, kutoka Zanzibar. Hicho ni kitu ambacho tunakiita transshipment, yaani bandari isihudumie Zanzibar, ihudumie ukanda mzima wa Afrika ya Mashariki na Kusini. Lakini vile vile tutakuwa tuna bandari hapa ya mafuta ambayo ndugu zetu United Group ndo ameanza. Tunaambiwa hapa bohari hii inaweza kuhifadhi lita milioni 21.